Mama Chambua Mchele Mshenga nakuja leo. Dada anaitwa Kellah, ngoma inaitwa Chambua Mchele ikiwa ni brand new single. Kabla ya kuisikiliza ngoma hii tupige naye story kwanza. Mambo vipi?
Safi, habari?
Safi kabisa, uko fresh?
Niko poa.
Okay, haina noma. Upo mazingira rafiki kwa wakati huu, tupige story kidogo.
Yap, wala usijali, tunaweza kuzungumza tu.
Haina noma. Una ngoma kama tatu hivi ambazo mimi nazifahamu zipo mtaani kutoka kwako. Sijajua kuna ngoma zingine tena ambazo zishawahi kutoka au ni aje?
Hapana, hakuna ngoma iliyotoka kabla ya hizo mbili, lakini nilifanya kolabo na msanii anaitwa Eric Songs. Ilikuwa ni wimbo unaitwa Mpokee. Huo ndo ulikuwa ni kama feature ya tatu, ila Chambua Mchele ndo single yangu ya tatu rasmi.
Yep.
Oh yeah, nataka tumfahamu vizuri Kellah. Kellah ni nani kwa mtu asiyemjua na anamsikia leo kwa mara ya kwanza?
Kellah ni msanii wa MJ Records, ni msanii wa Dr. Chali na ni mwanafunzi vile vile, and basically anafanya mziki Bongo Flava.
No, unasomea nini?
Of course, ni film and television, chuo ni Mlimani jijini pale.
Safi sana. Na harakati za mziki ulianza lini na ilikuwaje mpaka unakutana na Daxo Chali mpaka kusainiwa MJ Record?
Mara ya kwanza kabisa sikuwahi kuwa serious na mziki. Nakumbuka mpaka ikafika mwaka 2016 nikadhamiria kufanya kweli mziki. Sasa niliingia studio mara ya kwanza ilikuwa ni Mikocheni, studio ya producer. Kumbe producer wa pale alikuwa ni marafiki na Dr. Chali.
Mm.
Kwa hiyo niliporudi kutoka shule, ikawa ni kipindi cha likizo, yule producer akanitafuta akaniambia kwamba bwana Daxo alikuwepo hapa muda fulani, akasikia nilipokuwa na mix ngoma yako na akapenda sauti, akapenda kila kitu. Kwa hiyo angenitafuta, na baada ya kunitafuta ndo tukafanya makubaliano yaliyofuata. Kwa mpaka leo hii mimi ni msanii wa Dr. Chali na nipo ndani ya MJ Records.
Oh yeah, kuna bidada walishapita hapo na MJ Records na baadaye wakaondoka kwa muda mfupi sana walikaa, na kuna maneno pia walitoka nayo pande hizo. Haikukupatia hofu wewe kwa sababu unaingia afu kuna wenzako kama wawili hivi washapita na wametoka na maneno kibao?
Hayo ni masuala ambayo yalishapita. Mimi ninafanya kazi na mtu ambaye tunaaminiana
Mm.
Oh yeah.
na ni mtu mwenye heshima, na sio yeye peke yake, kwa sababu timu nzima ya MJ pale wote wote wanaheshimiana. Mimi ni kama mdogo wao, ni kama dada yao, ni kama ndugu yao. Kwa hiyo masuala mengine yaliyopita ni yamepita, wala hakuna haja ya kuyawazia tena wala kuyaongelea. Kwa hiyo basically tumefocus kwenye kuandaa vitu vizuri vijavyo, na mimi vile vile nimejiandaa kuja kuwa msanii mkubwa na wala sio msanii wa kurely na mambo ya wengine yaliyopita and all that.
Mm.
Na kwenye mkataba wenu labda wao wana deal na nini kwako?
Wana deal na distribution ya kazi, wana deal na, well, of course kuandaa kazi yoyote, project yoyote lazima niandalie pale, au kama itabidi nikaandae kwenye studio nyingine, vyote hivyo wanasimamia vile vile. Basically ni distribution pamoja na uangalizi wa mimi kama msanii, ninapigaje hatua nyingine mbele. Kwa hiyo hao ndio ambao wanashiriki katika kunisimamia, kwa sababu it's a management, they deal with all of that.
Mm.
Sawa sawa. Na kwenye kuandika, unaandika mwenyewe au kuna timu ambayo inafanya kazi hii ya kuandika ngoma zako?
Mimi naandika mwenyewe. So far nina nyimbo kama 70 hivi na
Wow. Oh yeah.
70.
madaftari yamechanika. Labda huenda siku nitakuja kufanya na documentary inayoonyesha madaftari yangu ya kitambo sana nilikuwa naandikia nyimbo. Lakini nyimbo nyingine vile vile nina uhuru wa kuruhusu mtu kunisaidia kuandika, tukaandika pamoja, au nikaimba wimbo wa mtu, kwa sababu kwa mfano wimbo wa Mlevi ule haukuwa mkono wangu, ule pure from A to Z ilikuwa ni mkono wa Daxo. Kwa hiyo yeah, ninaandika vile vile, ninaruhusu wengine tuandike pamoja, there is room for that.
Mm.
Na hii Chambua Mchele je, ni aje ni aje, imeandikwa na nani?
Chambua Mchele niliandika na Daxo, idea ilikuwa ni ya kwake from day one. Na nakumbuka aliponiambia tangu mara ya kwanza nilicheka kwa sababu mtu ukisikia title ya Chambua Mchele huwezi ukaelewa kwamba Chambua Mchele anataka kuongelea nini.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe nakumbuka siku ya kwanza kabisa aliponiambia nilicheka, lakini after a while akasema andika verse, alinipa piano. Mimi huwa naanzaga kupitia kwenye piano sana sana, akanipa kodi pale, then akaniacha niandike.
Mm.
After a while nikaibuka na verse yangu pamoja na chorus, then tulipoirecord baada ya muda tukairefix. Kwa maana hiyo ni kama Alitia vile vile verse zake, aliandika maneno yake na mimi, lakini maneno maandishi ya kwanza yalianzia kwangu.
Mara baada ya kusikia hii ngoma nikaanza kuhisi dada huku tayari ashavalishwa mapete nini.
I'm not sure, I'm single right now.
Upo single?
Yeah, mimi niko single na nafurahia maisha yangu ya kuwa single, lakini huu ni wimbo ambao ninapenda sana kudedicate kwa mama yangu kwa sababu natamani kwamba nitakapokuja kumpata mwenzangu sitopenda iwe ni mtu wa labda wa kucheza naye. Mimi nataka iwe ni serious relationship. Kwa hiyo ni kama namwambia mama ajiandae sasa kwamba when the time comes itakuwa ni kubwa kuliko.
Oh yeah. Kwa hiyo sifa za huyo mshikaji ambao unataka aje kuwa mume wako zipoje yani? Usije ukawa unaongea na mmeo bila kujua ise.
Awe mstaarabu, awe na heshima.
Sawa sawa.
Mstaarabu, mwenye heshima, mwelewa, sipendi mwenye majivuno,
Wow, hizi sifa unajua ninazo eh.
au sio?
Nazo zote yani. So then it's okay, time sio rafiki kama vipi? I bless ngoma yako ifike kwa Watanzania.
Well, of course, wimbo wa kwanza tumetoka ku release ilikuwa ni Jumamosi. Wimbo unaitwa Chambua Mchele, nimeuandika mimi Kellah pamoja na Dr. Chali. Ngoma ilikuwa produced pale MJ Records na Dr. Chali ndo aliishika, alifanyia mixing pamoja na mastering. Lakini video hivi karibuni tuta release, kwa hiyo wajiandae, na wimbo unapatikana kwenye blog nyingi sana. Wakiingia tu kutafuta Chambua Mchele Kellah audio download wataipata sehemu nyingi sana. Kwa hiyo that's all I can say.
Sawa sawa, na huko Insta ni aje ni aje bana, maana yake huko single inabidi watu pia watumbukie huko, waje wasaminishe chamanishe mapicha nini unajua.
Instagram utanipata mimi Kellah TV, hata Facebook ni Kellah TV, Twitter ni Kellah TV, yule yule. Nitashukuru sana na mashabiki zangu nawapenda sana.
Oh yeah, pamoja sana.
Yeah.
Umeambiwa chambua mchele, hii hapa DJ Jose anarudi pia.
Ice FM.
Zero Planet.